Jeshi la Uganda UPDF limethibitisha kuwa linamshikilia Padri Deusdedith Sekabira, kuhani wa kanisa Katoliki ambaye alipotea takribani wiki 2 zilizopita. Kwa mujibu wa jeshi, padri huyo anashukiwa kuhusika katika kile wanachokitaja kama shughuli za vurugu za kihasi na anatarajiwa kufikishwa mahakamani kujibu mashtaka. Awali, Dayosisi Katoliki ya Masaka iliripoti kuwa Padri Sekabira alitekwa nyara na watu waliovaa sare za jeshi la Uganda. Kanisa bado halijatoa tamko kuhusu madai ya jeshi dhidi ya kuhani huyo. Dayosisi ya Masaka ilitoa tahadhari kuhusu kutoweka kwa padri huyo siku ya Jumamosi. Askofu Severus Jumba alielezea tukio la tarehe 3 Disemba kuwa ni jeraha kubwa kwa kanisa la eneo hilo, jumuiya ya Kikatoliki kwa ujumla, pamoja na familia ya Padri Sekabira. Dayosisi kwa kushirikiana na timu ya wanasheria inaendelea kuchukua hatua kuhakikisha kuhani huyo anarudi salama. Jeshi la polisi la taifa nalo lilisema linafanyia kazi taarifa zilizosambaa mitandaoni kuhusu kutekwa kwa padri huyo. Kupitia mtandao wa X, polisi walisema wanathibitisha madai hayo na watajulisha umma pindi taarifa zaidi zitakapopatikana.
ST Bongo, nyumbani kwanza.